Danieli 9:10-11 anasema, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yenu. Sababu ni nini? Kutokutii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasikika kwenye masikio yako, unaisikia. Afu hii ni madhabahu ya neema ya kuisikia sauti ya Mungu. Lakini watu wamezoea. Ya imekuwa kama kitu cha kawaida kusikia sauti ya Mungu na kuizoelea, na wakati mwingine kutokuamini kwamba ni Mungu kasema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Mungu anasema kwa kinywa cha watumishi wake. Lakini wakisema, mnaona, mnatazamaga sarakasi, mnatazamaga ushuhuda, mnatazamaga jinsi yalivyo, lakini hamjatii sauti ya Mungu kutoka kwa vinywa vya watumishi wake manabii wake, ambao Mungu amewaweka mbele yako kama mawakili wa siri zake. Hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajiona uko salama. Usije ukajiona uko salama, iko shida. Na ndio maana Mungu ameuleta huu ujumbe kwa sababu iko shida. Yaani wote tumesema hatuko kwenye laana, wote tumebarikiwa. Kwa sababu gani ya kuleta ujumbe? Ina maana Mungu ni muongo. Kwa nini atuambie habari ya laana wakati wote hatuko kwenye laana? Sisi tumebarikiwa wote hapa, hatuko kwenye laana, tuko kwenye baraka. Sasa ujumbe umekuja wa nini? Yaani ujumbe umekuja kwa sababu tuna laana. Sema amina. Itika amina. Na ndio maana Mungu ameleta huu ujumbe. Na kila mmoja atachukua kiatu cha kwake akivaa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokubana sio cha kwako kiache. Kilichokuwa kikubwa sio cha kwako kiache, lakini saizi yako ipo. Kwa hiyo kutokutii sauti ya Mungu ni laana. Yeremia 11:13. Ukawaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya. Ukawaambie. Ndivyo leo nimekuja kuwaambia. Sema amina. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho wa Mungu asema na kanisa. Ukawaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya. Alaaniwe. Yaani maneno haya yawe tamu kwako. Maneno haya yawe chakula kwako. Haijalishi Mungu amekupa maneno magumu ya namna gani na mazito ya namna gani, yabebe, yachukue. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Mimi naona kwa upana ndani, lakini kadri ninavyoendelea naamini kuna mtu ataanza kulipuka hapa ndani. Ndani yake kutakuwa kuna mwako wa kulipuka. Kwa sababu ataiona laana imemzingira kila kona, imepanda mpaka kwenye masikio. Ni laana kushoto, ni laana kulia, ni laana. Lakini leo Mungu anataka kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 6:18 anasema, na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kuwekwa wakfu, nanyi vivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu. Msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu. Kitu kilichowekwa wakfu, mtu aliyewekwa wakfu, msikose kujiepusha na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu badala ya kuwekwa wakfu, baada ya kuwekwa wakfu, nanyi vivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Kitu kilichowekwa wakfu, kitu kilichowekwa mbele za Mungu. Maanake kitu au mtu aliyewekwa wakfu, maanake ametengwa maalum, ametengwa special kwa ajili ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa usicheze na kitu ama usicheze na mtu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Mfano, haya maua yako madhabahuni, ni wakfu mbele za Mungu. Sawa? Uweze ukalibeba ili ua ukalipeleka nyumbani kwako kupamba. Tuna vyombo hivi vya madhabahu, ni wakfu mbele za Mungu, vinafanya ibada, vinatupa muziki, burudani kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa. Haviwezi hivi vitu vikabebwa vikaenda kuwekwa kwa ajili ya muziki. Kuna ibada ya 40, kuna ibada sijui za mchiriku, viko wakfu mahali hapa. Manake huyu mtu anabeba laana. So hivi vitu viko wakfu kwa ajili ya hapa. Unaweza ukakiona kitu cha ovyo tu ambacho hakistahili, huenda ikawa kuwekwa hapa mbele, lakini kitu kilichopo hapa mbele kimewekwa wakfu. Kwa hiyo mbele za Mungu thamani sana. Uweze kuchukua hicho kikapu kwenda kuwekea masahani humo. Yaani hivyo hivyo kilivyo, sura yake hivyo hivyo kiko wakfu kwa ajili ya sadaka. Na ndio maana watoto wa Eli walipata shida kwa sababu walicheza na vitu vya madhabahu. Kitu kilichoko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo kuziko laana ambazo unaweza ukazitafuta kwa lazima. Kwa hiyo ogopa sana kitu cha madhabahuni, hata kama kwa macho kinaonekana ni dhaifu sana, lakini ni cha madhabahu. Ogopa sana mtumishi wa Mungu aliyewekwa wakfu kwa ajili ya kazi, hata kama ataonekana ni mdhaifu kwako, lakini yuko wakfu kwa ajili ya kazi ya. Kilicho wakfu kinatumika kwa ajili ya kazi ya, yani kipo kwa ajili ya kazi maalum. Kwa mfano, kama mimi ni mtumishi wa Mungu nimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi hii, maana yake ni hivi, ni kwamba nimetengwa special kwa ajili ya madhabahu. Kwa ni rahisi sana Mungu kutumia kwangu mimi kama njia ya kuiachilia neema, ya kuachilia package za watu, nizipokee afu niziachilie, kwa sababu niko wakfu kwa ajili ya. Kwa hiyo nafasi yangu hayupo aliye wakfu. Umenielewa? Ndio maana mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini wewe ni mtumishi wangu. Si umenielewa hilo? Wewe kusoma kwa Elia, eh? Elia aliitwa mtumishi wa Mungu, Elisha aliitwa mtumishi wa Elia. Na Elia alipoondoka akaja Elisha, Elisha akaitwa mtumishi wa Mungu, ila Gehazi akaitwa mtumishi wa Elisha. Kwa nini? Mungu anamweka wakfu mtu mmoja kwa ajili ya wengine. Aweze akaachilia wakfu kwa ajili ya watu watano, hamna kitu kitakachokwenda. Anakitenga kitu kimoja, anatenga chombo kimoja kwa ajili ya special, kwa ajili ya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi kama niko wakfu kwa ajili ya, haijalishi niko dhaifu, haijalishi niko mwanamke, haijalishi niko vyovyote vile, ile nimetengwa special kwa ajili ya. Maana huyu aliyetengwa kwa special kwa ajili ya haguswi. Ukigusa umelaaniwa. Na kuna watu wanaishi kwa laana hizo, wanatembea na laana hizo, kamwe hawezi kufanikiwa, kamwe hawezi kuinuliwa, kamwe hawezi kugangwa, kwa sababu aligusa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Umepona hapo? Uko salama hapo? Jikaguage tu. Kwa hiyo kubali kukatazwa na Mungu. Sikia alafu acha. Sikia alafu acha. Kuna watu wamewekwa wakfu kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya mambo fulani, kwa ajili ya kusudi fulani. Kuna watu wamewekwa wakfu kwa ajili ya taifa. Wao wana uwezo wa kusema kitu, wao wana uwezo wa kuambiwa kitu kikawa kwa ajili ya. Nienda kwenye laana ya kujitakia. Mithali 18 20 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Hii ni laana ya kujitakia. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Unasema nini kwa kinywa chako wewe? Kile unachokisema ndicho kitakachojaza, yaani ndicho kitakachokupa nini? Neema. Kwa sababu tumbo lako litajazwa na matunda ya kinywa chako. Ili upate shibe na upate maisha bora, kinywa chako kinasema nini? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako.
Ulimi wako unasema nini? Ulimi wako unakupa matunda gani? Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko hapo lakini una laana ya kujitakia, umejilaani mwenyewe. Hivi unajua kuna watu wanajilaani? Unajua kuna watu wanajilaani? Yaani mimi ni wa hivi hivi. Hata kwetu hakunaga aliyetoka. Hata kwetu hakunaga aliyefanikiwa. Hata kwetu hakunaga aliyesoma. Yaani mimi ni wa hivi hivi. Kuto kufanikiwa na kuto kuishi maisha mazuri ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa chako kinanena nini? Tumbo lako linajazwa na nini? Hekima yako na ufahamu wako vinajazwa na nini? Kwa unaweza ukawa na laana ya kujitamkia afu kakalia kiti kinachoitwa kiti cha laana, afu kakikalia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ni wa hivi hivi, yaani kule kwetu ndio tuko hivi, afu kafika mahali ukalizika. Sema kama kwenu kuko hivyo, mimi si wa vile. Mimi ni wa viwango. Mimi ni wa viwango. Usitake kupata kitu kwa sababu kwenu kuna walio na vitu. Yaani kwa kuwa wewe ni wewe na wale ni wale. Yaani wale wanaweza kawa hawajasoma lakini ukasoma peke yako. Unajua kusema mtu anasema hivi, kwenye familia yangu ni mimi tu niliyeokoka. Yaani mimi ni mimi tu niliyeokoka. Kama ni wewe tu uliyeokoka na vingine usijikirie laana. Kama ni wewe uliyeokoka basi jikirie kwamba na hivi vingine vinawezekana. Kwa laana inaweza ikaja kwa midomo yako mwenyewe. Midomo yako inazungumza na fahamu zako. Alafu na wewe mwenyewe unatia tiki kwamba kwa kweli namshukuru Mungu, cha msingi napata kula na kunywa, inatosha. Laana mimi nimeikataa. Sasa kila mmoja ataikataa kwa nguvu zake mwenyewe. Ukiikataa kwa kusinzia, sinzia, laana itakufuata mpaka kwenye kope za macho. Ukiikataa kwa kuona tu yani yanasemwaga tu. Unajua kuna watu wengi wanasema hivi, maneno tu ya wahubiri. Sawa eh? Haya yanakuwaga tu maneno tu ya wahubiri. Mungu wa mbinguni akusaidie.